Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, tukio lilikuwa linaendelea, Ongea na Mama, tupata nafasi ya kukutana na Dr. Kumbuka akiwa ni mmoja wa watu ambaye amehudhuria usiku wa leo. Dr. Kumbuka, habari yako ndugu yangu?
Safi, mambo na ndugu yangu.
Mzima.
Mipango inakuwaje?
Kama kawa.
Ya, namshukuru Mungu.
Pendeza ndugu yangu, niangushe, hujaniangusha.
Alhamdulillah, sisi mimi katika sekta ya kupendeza nasemaga na itendaga, mimi napenda kuvaa kuliko kula. Ndio kitu ambacho kipo kwenye sekta ya kupendeza hiyo, ni mimi najijua kabla sijasifiwa, najijua kwamba na pia na tabia ya kupania jambo. Kwa hiyo ndio maana kupendeza jedi yangu. Mimi ni mtu smart kwa sababu kazi zangu zinaniruhusu muda wote niwe smart.
Ni kweli kuwa Dr. Kumbuka anatumia muda mrefu sana kwenye kioo kabla ya kutoka nyumbani?
Kufanya nini?
Unatumia muda mrefu sana kwenye kioo kabla ya kutoka nyumbani?
Wewe ukiniona, ukinitazama unanionaje hapa nilipo? Sio kweli. Kwanza mimi mtu ambaye hapa nguo nimevalia kwenye gari nchi. Nimetoka safari nimevaa kwenye gari. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho.
Leo tumekutana kwenye usiku wa Ongea na Mama. Hii ina maana gani kwako?
Kikubwa zaidi kuongea na mama, kujua kwamba wanawe sekta tofauti, sanaa, waimbaji, waigizaji, watangazaji. Mimi niko kwenye engo ya utangazaji hapo, unaona vizuri, niko kwenye engo ya kusherehesha UMC. Kwa hiyo nimeona kitu kizuri kwa mama ongea, tunaongea na mama kwa sababu mama ajua naye tuko nyuma yake, lakini pia kumsupport kwa kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya miezi 8. Just imagine miezi 8 Mheshimiwa Rais ameweza kupambana na sisi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tunapata afadhali kubwa, tumpe pongezi Mheshimiwa Rais. Corona kwetu kidogo imekuwa alhamdulillah, tuweza kufanya hata hizi event. Nchi zingine event wafanye. Kwa hiyo ni jambo la Mungu tupendelea, lakini pia Mheshimiwa Rais jinsi gani utekelezaji wake kwenye Wizara ya Afya ameweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwamba sisi wananchi wake tuweze kupata uzima. Bro, hata usingenioje hapa. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Tukizungumzia Ongea na Mama imekaa kwa upana sana kwa familia pia nyumbani. Unaweza ukashare na sisi labda ni kitu gani ambacho wakati upo nyumbani labda na mamako ulitamani kumwambia mama kwa namna moja ama nyingine lakini ukashindwa?
Kama ulivyosema, Ongea na Mama imeenda kwenye sekta nyingi, lakini kikubwa zaidi mimi nipeleke message kwa mama. Sina, nina baba na nina wife. So nipeleke kwa wife wangu kwa sababu ninaamini mwanamke ni mama, of course. Haijalishi ana malezi. Sisi mama ni mtu ambaye ana malezi, analea mume, analea ujauzito, analea familia na anatunza pia nyumba. Kwa hiyo nampenda, I love you so much. Mungu ambariki, amzidishie kwa yote ambayo yapo. Asante kwa kunichagua kwa mume bora kwake. Ndio kitu ambacho kubwa naweza kumwambia.
Sasa hivi tumekumbwa na single mothers wengi sana. Wababa wanakimbia sana watoto. Nataka uwape neno baba ambao wanakimbia watoto na pia wape neno mama ambao wanalea watoto wao wao wenyewe bila kutegemea malezi kutoka kwa baba.
Mimi wa mababa huwa sipendi kuwaongelea sana kwa sababu ninaamini kuna maisha baada hata baba kukimbilia watoto. Mimi naomba niwaambie masingle mother kwa sababu ndio watu ambao wanani inspire, watu ambao wanampenda Kumbuka. Single mother, muda ule uliokuwa nao hakuna kulia, aliyekuacha ni muache. Lia, nyumba yako haijaisha. Lia, gari yako bandarini haijatoka. Lia single mother, una biashara yako imemopo. Unamlingia mtu, unamlilia mtu mwenye shati kavi anaenda kupaka kipaimara wa nini? Bro, wa nini? Uliambiwa wapo, kuambiwa yupo. Akikuacha Selemani mlete Bakari, akikuacha Joseph mlete Frenki. Wameshushwa kwa kitabu cha Bwana Mtaka. Akikuacha ni Salomani Katoliki mlete wa Lutheran. Kutoka Lutheran mlete hata Mlokole. Wameshushwa kwa kitabu, chagua unayemtaka. Unalia nini? Shukuru Mungu na pumzi. Kipindi wewe unalia, amenitekezea mtoto, amenifanyia hivi mtoto. Kuna watu wako huko. Unaona kwenye mahospitali, unaona wamelala, Ocean Road wana kansa, wanatamani hata nafasi ambayo wewe unayo hapo. Simama, jiongeze. Mwanamke anasema ujiedit, jiedit. Unaona vizuri, jiedit, jua kwamba wewe ni njiwa mtu wa kuwaziwa, sio kwamba mtu wa kupita kuomba. Kwa hiyo mimi sitaki kumuona mwanamke analia kisa eti kwamba baba alete child support 70,000. Mwanamke unavaa nywele ya Aristotle, nywele kutoka Lulu's Hair, eh? Nywele kutoka Jonijo, unavaa nywele ya kinane, unalilia child support 70,000. You know, wewe utakuwa za mwamwa wewe. Hujaambiwa kwa umetemewa mate.
Kuna mastaa pia ambao tunaona nao walikuwa wanalilia child support, nao wapo kwenye list hiyo.
Za mwamwa huyo. Wewe staff wewe kwanza tusina star gani analia child support? Huyo za mwamwa zubukuku Mungu uko huku.
Tuliona, okay, nikurudishe nyuma, Hamisa Mobetto tuliona pia akidai child support kwa mtoto wake.
Anafanya kazi sasa hivi yule pale unamuona, mimi sio kudai child support. Usu cha kwa unyunguluta huo. Si yule pale anaishi sasa hivi. Maisha yake hayaendi. Angawili. Kikubwa zaidi ni kukubali matokeo. Wanawake wengi masingle mother, baadhi yao hawataki kukubali matokeo. Unamng'ang'ania mtu ulikuja naye kwenye mfuko wa uzazi. Hamisa yule pale, unadai child support ya nini? Sasa hivi unaona kuna ngelenge bebe anapiga kazi, madili yanakuja. Ndio silaha moja mwanamke. Mwanamke simama, jiamini, jitathmini, onekana kwamba ni mfano bora. Sio unakaa mbambamba. Hamna single mother anapambamba. Hakuna, watu wametulia, wana relax, lea mtoto wako.
Wewe kipindi unamfuata mwanaume kwamba eti si unaomba child support mtoto asome. Saa nyingine mwanaume mwenyewe kaisha sala 7C. Ndio maana hata anashindwa kumhudumia mtoto wake, kaisha sala 7C. Wewe fanya kazi yako, pia pambana, muoneshe mwanao kwamba mimi ndo mama. Baba yako yupo lakini baba yako jina tu ni kwenye kadi ya kliniki na cheti cha kuzaliwa cha Lita. Kikubwa zaidi simamia mihimili yako kama mwanamke.
Dr. Kumbuka, kuna picha nimeziona Instagram zikiwa zimezungushwa vidoti vidoti na nini. Dr. Kumbuka anajichubua bwana. Hizi vipi unazizungumziaje?
Anitafutie kwa kidoti.
Umesafisha sasa hivi?
Tafutie kidoti. Unajua siri moja wa Tanzania, naomba niwaambie kitu kimoja. Jamani, jua kali huko nje. Kwa hiyo sasa hivi, zamani uko mtu alikuwa anakuona kama vile zombie, uso wako labda una nini kwa sababu jua nini? Kali. Sasa hivi ndugu yangu unakula upepo wa AC. Unanisumbua nini mimi? Ndio unavyoniambia huyu anapenda anapaka. Nimekwambia unaona nina sugu na ndizi mzuzu. Kagua, tukisha ni chini kagua. Hii rangi moja naweza kukuvulia hata rangi moja. Sina rangi nyingi kama kituo cha Mbagala rangi tatu. You know bro. Sema watu wanapenda kumtafsiri Kumbuka kwa kumuona leo. Hamjui Kumbuka kwamba wa nyuma. Mimi asili yangu. Kwa tu mimi mpaka nimekosa nywele za shombe shombe, lakini wenzangu wote wana nywele za shombe. Kwa hiyo rangi usiijaji. Lakini cha pili, hela, riziki Mwenyezi Mungu akikupa, alhamdulillah rabbil alamin. Unashukuru Allah anafanya wepesi, anaweka rupu. Japo kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kutulia bro, ukitulia, ukiwa uswaruki ovyo, mwanaume naye ukiwa utumiki ovyo, unapata kila kizuri kama hiki.
Okay, kabla sijakuacha, umekuwa very supportive kwa HARMONIZE.
Nini?
Umekuwa ukimsupport HARMONIZE kwa namna moja ama nyingine. HARMONIZE tunaona yuko Marekani ana tour yake, lakini pia show yake ya kwanza kabisa hakujaza kabisa watu, video zilitrend kwenye Instagram, wengine wakimponda na vitu kama hivyo. Comment yako ni ipi kwa ambao walikuwa wakimponda na nini hafanya unadhani ili aweze kufanya vizuri zaidi?
Mimi nawaambia tu kwamba watu wajua, HARMONIZE asishangae watu kumponda, watu wamekosa mlo kamili. Ukikosa mlo kamili unaongea chochote kile. Yeye peke yake kwenda kule, hata kama ungekuja show watu watano, ameshaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Watanzania wengi hatutaki kuwa wazalendo. Tutambue HARMONIZE yuko kule kwa sababu ya kuipeperusha bendera ya Tanzania. Lakini pia nitajie msanii gani mwingine unayemjua wewe ukimwacha HARMONIZE, ukimwacha Diamond, alienda kufanya show Marekani? Kama sio Mbagala rangi tatu pale za KM. You know, ukimwona bro mtu yuko kule, mheshimu, respect kwamba ameenda kufanya kazi kubwa. Marekani sio nchi ya kuingia ingia. Ukimwona mtu ameingia kule tayari ameshatambulika. Na sasa hivi kwenye jambo kama ile la COVID, ile show watu wamelipa hela nzuri, hata kama ungeingia 15, it is okay, fine bro. Unaona vizuri. Shida ya watu wanaishi kwa miemko, wanajua kwamba nikimponda fulani ndio nitapata hela kula. Ifike wakati tuache kutegemeana wanaume kwa wanaume, ndio mwisho wa siku watu, unaona vizuri, mnaomba uraia. Fanya kazi mwanaume, acha kumwongelea mwanaume mwenzio. Fanya kazi. Utaambiwa tunaomba uraia, mwisho wa siku unaanza kushangaa. Fanya kazi.
Nani aliombola hii?
Sijui nilikuwepo. Msije mkaniibia NS yangu, maana waandishi hapo msije mkawa wezi.
Yes. Tare. Yes, bana, tukio lilikuwa linaendelea, ongea na mama, tupata nafasi ya kukutana na Dr. Kumbuka akiwa ni mmoja wa watu ambaye amehudhuria usiku wa leo. Dr. Kumbuka, habari yako ndugu yangu?
Safi, mambo na ndugu yangu.
Mzima.
Mipango inakuwaje?
Kama kawa.
Ya, namshukuru Mungu.
Pendeza ndugu yangu, niangushe, hujaniangusha.
Alhamdulillah, sisi mimi katika sekta ya kupendeza nasemaga na itendaga, mimi napenda kuvaa kuliko kula. Ndio kitu ambacho kipo kwenye sekta ya kupendeza. Hiyo ni mimi najijua kabla sijasifiwa, najijua kwamba na pia na tabia ya kupania jambo. Kwa hiyo ndio maana kupendeza jedi yangu. Mimi ni mtu smart kwa sababu kazi zangu zinaniruhusu muda wote niwe smart.
Ni kweli kuwa Dr. Kumbuka anatumia muda mrefu sana kwenye kioo kabla kutoka nyumbani?
Kufanya nini?
Unatumia muda mrefu sana kwenye kioo kabla ya kutoka nyumbani?
Wewe ukiniona, ukinitazama unanionaje hapa nilipo? Sio kweli. Kwanza mimi mtu ambaye hapa nguo nimevalia kwenye gari nchi. Nimetoka safari nimevalia kwenye gari. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho.
Leo tumekutana kwenye usiku wa ongea na mama. Hii ina maana gani kwako?
Kikubwa zaidi kuongea na mama, kujua kwamba wanawe sekta tofauti, sanaa, waimbaji, waigizaji, watangazaji. Mimi niko kwenye engo ya utangazaji hapo, unaona vizuri, niko kwenye engo ya kusherehesha UMC. Kwa hiyo nimeona kitu kizuri kwa mama ongea, tunaongea na mama kwa sababu mama ajua naye tuko nyuma yake, lakini pia kumsupport kwa kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya miezi 8. Just imagine miezi 8 Mheshimiwa Rais ameweza kupambana na sisi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tunapata afadhali kubwa, tumpe pongezi Mheshimiwa Rais. Corona kwetu.